Kama Nkuima Respect Moto Rouge, mfalme wa rumba, tayari niko ndani ya jiji la Mwanza.
Ni kuelekea katika kilele cha utoaji wa tuzo za muziki wa dansi ambazo zinafanyika nchini kwa mara ya kwanza katika historia. Jimmy Manzaka anakiri ni mara yake ya kwanza kuwania tuzo toka aanze kuimba. Anasema tuzo hizo zitawaongezea mashabiki, huku mkongwe wa muziki huo Ali Choki mzee wa farasi akisema ni hatua nzuri katika muziki wao.
Saidia kitu kubwa sana. Naamini sana kwa sababu 2020 imeleta changamoto kubwa. Unajua kuna watu wengi ndani ya tuzo hii. Leo tulizoea kwenye muziki wa dance kupiga show nyingi kuzidi kutoa nyimbo ndani ya studio. Na hamwezi kapata wadau wengi kwenye show zenu kama hamweke nyimbo yani kwenye radio, kwenye TV zionekane.
Ni hatua nzuri kwa hizi tuzo na kwa sababu haijawahi tokea kwenye tuzo za muziki wa dansi.
Kuwania tuzo nne ni kitu kikubwa kwa Jimmy Manzaka anayejisikia furaha kushindanishwa na wakongwe wa muziki huo, huku wadau wa muziki huo wakijizatiti kuendelea kuwainua wasanii.
Kazi yangu imekuwa kubwa na kazi yangu imepiga power kwa watu kama wale, mimi nakwambia kama wakina Nyoshi, wakina Ali Choki ni Wakongo.
Tunapoona muziki wa dansi unayumba, cha msingi kabisa ni kuwa encourage wanamuziki na pia kuwasupport sana kufanya vitu kama hivi, ma event mbalimbali, na pia kuwasupport kuwapa tuzo.
Alan Mwepu, mpiga gita maarufu aliyewahi kufanya kazi na kundi la Wenga BCBG na kwa sasa yupo na kundi la Super Kamanyola la jijini Mwanza, akiwania tuzo ya mpiga chombo bora wa mwaka, anasema muziki wa dansi ulikuwa umestaki.
Pande nyingine tuliona kuna matamasha, kuna mafestival, kuna vitu vingi, lakini kwenye muziki ya dance ilikuwa kabisa imekwisha. Lakini kutokana na hii tuzo watu wote wanaamuka.
Kufanyika kwa tuzo hizo jijini Mwanza ni heshima kwa mkoa.
Kwanza nipende kuambia wapenzi wa muziki wa dansi waweze kufika katika ukumbi wa BUNDA SILIGA kesho tarehe 21 saa 1 kamili shughuli itaanza. Lakini pia ninawashauri sana sana watu wa Mwanza wajitahidi kufika kwa wingi, kwa sababu issue hii imefanyikia mkoani mwao kwa mara ya kwanza toka dunia hii kuumbwa hapa Tanzania.
Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii wanaowania tuzo ya mchango katika muziki huo, huku tuzo nyingine zinazotarajiwa kutolewa Jumamosi hii ni mwanamuziki bora wa mwaka wa muziki wa dansi, wimbo bora wa mwaka, video bora, bendi bora ya mwaka, ambapo utoaji wa tuzo hizo utaambatana na burudani kutoka kwa Nyoshi El Saadat pamoja na kundi lake. Godlisten Kitomari, Star TV, Mwanza.